Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa tunakushukuru sana kwa sababu mheshimiwa wetu mbunge ambaye ndiye mgeni rasmi wa leo amefanya mambo makubwa sana katika jimbo letu. Hapa katika shule hii ya Majimaji, ndugu wananchi, mnaona majengo yetu yalivyo machakavu, lakini mheshimiwa mbunge kwa jinsi ambavyo anawiwa na wananchi wake akaona kuna haja kubwa sana ya kuhakikisha anaboresha mazingira ya shule ya msingi Majimaji. Tumpongezeni sana. Katika halmashauri yetu kuna shule za msingi za serikali 84. Kwa maana hiyo, mheshimiwa mbunge juhudi hizi anazifanya katika jimbo zima la Songea mjini. Kwa maana hiyo, katika shule hii ya msingi Majimaji tumeona hapa amefanya madarasa mawili na ofisi. Juhudi za kutafuta wafadhili huku na kule anazifanya kwa ajili ya kuona jinsi wananchi wake walivyo na mahitaji makubwa, kwa maana kwamba anaona umuhimu wa kuwahudumia wananchi wake kwa karibu. Ametujengea vyumba viwili vya madarasa na ofisi, madarasa yanapendeza, tumpigie makofi mengi ya kutosha. Yamejengwa na nani? Yamejengwa na nani? Tuseme kwa pamoja, mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Songea mjini. Kwetu tuwaambie wazazi wetu wale ambao hawapo hapa na wale ambao waliopo, tumejengewa madarasa mazuri yanapendeza. Madarasa yanapendeza, hayapendezi?
Msingi Majimaji ina jumla ya wanafunzi 810. Aidha, shule ina walimu 14, kati yao walimu wawili ni wa kujitolea ambao wanasubiri ajira baada ya kuhitimu mafunzo yao ya ualimu. Mheshimiwa Waziri, sisi jumuiya ya shule ya msingi Majimaji tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa jitihada kubwa unazozifanya za kuboresha huduma za jamii katika halmashauri yetu ya manispaa ya Songea. Aidha, kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa kufanikisha ujenzi huu wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi ya mwalimu mkuu uliofadhiliwa na ubalozi wa Ujerumani na kusimamiwa na asasi ya Somi Foundation. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Ujenzi huu umewezesha kuwepo kwa mazingira rafiki ya kujifunzia kwa wanafunzi wetu. Aidha, umewezesha pia kupatikana kwa ofisi bora na ya kisasa ya mwalimu mkuu. Mheshimiwa Waziri, tunaamini huu ni mwanzo, utaendelea kupambana na kupigania maendeleo ya shule yetu, hususan ukarabati wa madarasa yaliyosalia na ukumbi pamoja na vifaa vya ofisi kama vile tarakilishi kwa maana ya kompyuta na mashine ya kudurusu mitihani, photocopy machine. Mheshimiwa Waziri, tunarudia tena kukushukuru kwa mradi huu mkubwa. Asante sana kwa kutubeba.
Ya shule ya msingi Majimaji na kata nzima ya mjini, tunakushukuru kwa uwepo wako, kwa maamuzi yako ya kuja kututembelea. Karibu sana kata ya mjini, karibu sana shule ya msingi Majimaji. Lakini tunapenda kushukuru zaidi kwa sababu hujafika tu kusalimia, umefika kufanya jambo kubwa la kutuzindulia madarasa yetu ili yaweze kutumika, madarasa ambayo ni zao la wewe, kwa sababu bila wewe hayo madarasa tunayoyaongelea leo yasingepatikana. Kwa sababu hiyo tunakushukuru sana, na tunapoendelea kushukuru, unajua kushukuru ni kuomba tena. Shule ya msingi Majimaji ni miongoni mwa shule ambazo ni za siku nyingi, tunaziita shule kongwe. Kwa hiyo na madarasa yake mengi na miundombinu yake mingi ni chakavu. Kwa hiyo huko unapoenda, unapokaa, unapolala, unapotembea, jaribu kuwaza kwamba pale shule ya msingi Majimaji nimeanza kufanya kazi, lakini kuna kazi kubwa bado inahitajika. CCM oye!